Anafanya kikao na wakulima wa miwa kutoka eneo hilo pamoja na wasimamizi wa kiwanda cha sukari cha Mumias. Madhumuni ya mkutano huo ni kuhakikisha maslahi ya wakulima yanaangaziwa katika eneo hilo. Naarifiwa mwandishi wetu Violet Auma yuko mubashara kabisa kutoka maeneo hayo ya Kakamega. Violet, hali iko vipi na masuala ya sukari yamefikia wapi na washikadau wanasemaje kuhusiana na zao hili?
Ana tinga lake la transport huko, huyu mwingine ana lori ya transport, lakini lori lake la transport angepata aje pesa kwa transport kama wewe mkulima hujalipa miwa?
Asante mwenzangu Nsare. Niko katika uwanja wa mpira wa Sports Complex ambapo kwa sasa kuna mkutano ambao unaendelea baina ya Kenya Sugar Board, kampuni ya sukari ya Mumias na vile vile wakulima.
Na kwa hivyo priority ya Mumias Sugar 2021, any payment ambayo lazima ifanywe ya kwanza ni mkulima.
Ikumbuke kwamba ni hivi majuzi tu ambapo Rais William Ruto amekuwa katika uwanja huu akitangaza kwamba ataweza kurudi baadaye kidogo mwishoni mwa mwezi huu kuweza kupatia wakulima bonasi kwa mara ya kwanza kabisa.
Ukimalizia mkulima, tunaenda kwa transporter, enda kwa power, enda mambo mengine. Kwa hivyo mkulima, kwa hivyo si ati ni kwa sababu ya introduction, hiyo ni kitu haitabadilika.
Na hivyo basi tu ni mikakati ambayo imeweza kuwekwa. Vile vile ikumbuke kwamba kumekuwepo na sheria ambayo imekuwa ililetwa bungeni na mbunge wa Navakholo Emmanuel Wangwe kuhusiana na masuala ya miwa, na kati ya yale mapendekezo katika sheria hiyo ni kwamba kuundwe upya bodi ya sukari ya Kenya Sugar Board.
Jambo lingine, kwa wale ambao wameweza kutupa miwa kuanzia mwanzo wa mwaka huu, vile nasema naenda polepole kwa utaratibu.
Na hivyo basi tu ni mikutano ambayo wameanza misururu ya mikutano kunradhi, katika maeneo tofauti kuweza kuzungumza na wakulima, na hii leo wanalenga kuweza kuwahamasisha wakulima jinsi na mikakati ambayo imeweza kuwekwa katika kuchagua wakilishi wao katika bodi hiyo ya sukari, na vile vile tu masuala ambayo yanakabili kiwanda cha sukari cha Mumias na viwanda vingine nchini.
Hawa field officers wengine wamekuwa wakisumbua wewe, mwingine ameenda amechukua harvesting permit ameweka kwa mfuko, haikufikii. The moment miwa yako imekuwa registered sasa hapa Mumias, harvesting permit kwanza, tunaanza na harvesting permit. Ikitoka tu hivyo sasa unapata ujumbe kwa simu yako.
Niko na wakulima hapa, wacha tuweze kuzungumza nao mengi ambayo yameweza kuzungumza.
Wangapi wameanza kupata
Naomba usonge kidogo, tueleze majina yako, yale yote ambayo yamezungumzwa.
harvesting? Kwa hivyo wewe mwenyewe ukipata permit saa hii unajua kuna tinga imepangwa kuja kwako.
Tumeona Kenya Sugar Board imekuwa hapa, wakulima wanaendelea kutoa maoni yao. Kwako kama mkulima, ni yapi ambayo ungependa yaweze kuzingatiwa?
Sasa hiyo hakuna field officer, hata mwenye ako ikisha deliver unapata, ndio hiyo ikishaisha, miwa inakuja inabebwa, ikifika kwa Mumias Sugar, the moment hapa all the weighbridges now, the moment miwa yako imepimwa, sasa mnapata instant messages ya weight.
Asante kwa majina, naitwa Mika Masoso Mayabi na nikiwa mkulima kutoka Bumula Sub County, Bungoma County. Tumekuwa na mkutano Mumias Complex ya Kenya Sugar Board. Tunataka tuweke Sugar Board iwe in place, ndiposa wakulima watakuwa wanajisikia vizuri. Haya mambo yenye imekuwa ya AFA haikuwa inatusaidia vizuri, kwa sababu walikuwa wamechukua wakulima wa miwa, wakulima wa kahawa, wakulima wa majani, wametuunganisha pamoja. Na sasa matakwa ya miwa haikuwa inashughulikiwa vizuri. Sasa tumeonelea kama Kenya Sugar Board imekuja, sisi wakulima wa miwa tunaenda kupata furaha nyingi sana.
Hiyo mwaka uliopita hatukuwa tunafanya kwa sababu ya hiyo system, tulikuwa tunajaribu kuclean, lakini kuanzia Januari hii vile tumeanza, hiyo ndio iko.
Na heko pia inaenda kwa president wetu wa Kenya kwa njia yenye ametufanyia ni kitu cha maana. Mambo ya bonus amehitaji, ameambia wakulima wanaenda kupata, hiyo ni furaha kwetu.
Na kwa hivyo sasa pakiwa na any delay, pia kuna team ambaye nasikia mkiitaja na amesema, kwa sababu hapa kwa timu ya ofisi nadhani Bwana Sakala ako na
Na wakulima wana furaha sana. Wakipata hiyo bonus, kazi ya miwa itafanyika sana. Ni heko kwake kama rais wa nchi, mimi ninakupea pongezi.
Najua kwamba wakulima wamekuwa wakikabiliwa na matatizo mengi sana.
msaidizi wake anaitwa Mganzi, na Mganzi ako hapa,
Wewe kama mkulima, ni masuala yepi ambayo ungependa Kenya Sugar Board labda pengine baada ya kuundwa iweze kushughulikia?
huyo ndio ako hapa ana coordinate weighbridges zote. Kwa hivyo ukiwa na challenge hata yako pale kwa the three weighbridge, iwe Shikunga, iwe Kisoko, iwe Bumula, you call Mkanzi has a right best
Kama Kenya Sugar Board, kitu yenye ingekuwa inawezekana ifanye, kitu ya kwanza watembelee hizi viwanda za miwa zote ziwe zikilipa mkulima kwa wakati unaofaa, na pia wakulima walimiwe miwa, wapewe mbeku, wapate kama wana mashamba zao zina mbeku ya kupanda, mbolea pia iwe available.
Tuko pamoja. Mkanzi
Kama hii mbolea ya subsidy fertilizer iko inasaidia sana.
na Mkanzi mchukue namba yake, huyo ndiye ana coordinate wale wote stations za huko nje.
Ukienda kwa Zero Port ukiwa na shilingi 2,500 utapata mbolea, utaweka kwa miwa na miwa itakuwa mzuri sana.
Unaweza kuwa pengine umezunguka pale nje, shika huyu bwana Mkanzi, mwambie na ahakikishe.
Hiyo pia Kenya Sugar Board itilie mkazo, kama hata pesa inaweza ikawa kama mkopo, wapewe wakulima wachukue waende wanunue mbolea waweke kwa miwa.
Kuna mwingine anasema hapa, kuna mwingine unakuta unaambiwa factory imefanya nini, iko na shida, na pengine field officer ana mambo
Pia kiwanda cha miwa sipate miwa, na unajua tukiwa na mbolea ndio tutakuwa na miwa. Tukikosa mbolea hatutakuwa na miwa.
Asante, niruhusu kidogo niweze kuzungumza na mkulima mwingine.
yake. I'm making sure, na tunajaribu isipokuwa pengine ni mvua au kitu icheleweshe huko shamba.
Naomba kidogo pia kiongozi wa wakulima kwa majina. Kwako wewe, mkutano huu unaona kwamba utakuwa na matokeo yepi haswa?
My target na hii timu ile nimewapea, miwa ikikatwa leo, latest the following day lazima miwa iwe imekuliwa na mzigo.
Kwa saa hii mimi naitwa Simon Lusechere. Nasema ya kwamba hii mkutano imekuwa ya maana sana kwetu kwa sababu maoni yetu hasa ufufuzi wa Kenya Sugar Board vile umetendeka ni ya kwamba tunataka tuite New Kenya Sugar Board, isiwe ile Kenya Sugar Board ya kitambo, Sugar Board ya kisiasa.
Na kwa hivyo wameelewa, wanapeana harvesting permit kiwango ya kile matinga zao zinaweza beba.
Hapana, ni Sugar Board ya upanzi wa miwa na ukuzaji wa miwa na kuhakikisha kwamba pesa ya mkulima inapatikana kwa mfuko yake.
Kwa hivyo hakuna haja ya kuharvest miwa. Wewe mkulima unaambiwa tafuta askari uweke kwa shamba afanye nini?
So natarajia kwamba matumaini ambayo tuko nayo na hii mkutano ni kwamba ile malengo yetu na matakwa yetu itashughulikiwa kabisa na all stakeholders, sana sana na serikali kupitia kwa Kenya Sugar Board kuhakikisha kwamba malilio ambayo tumekuwa nayo yote kwa upanzi wa miwa imeondolewa ili tupate biashara kwa hiyo kazi ambayo tunafanya kama wakulima.
Alinde hiyo miwa. Hiyo nimewaambia, hiyo ikifanyika ifike kwangu, mwenye kusimamia kukata yeye ndiye atalipa bei ya hiyo askari.
Yule anastahili kuchaguliwa katika bodi ya Kenya Sugar Board kuwakilisha wakulima, kuna vitengo ambavyo vimeweza kuwekwa. Wewe umeridhika na yale masuala ambayo amesema yule ambaye atakayewania ama kujitoa kuwania nafasi yoyote ya wakilishi katika hiyo bodi, basi anastahili kuwa labda mkulima, anastahili kuwa na miwa, anastahili kuwa na vitu kadhaa?
Ni ukweli kabisa, ukulima ni profession. So tungependelea kwamba wale wanahusika wote wawe na wakulima, awe ni wa kuchagua ama kuchaguliwa, ili kama kikundi cha watu wanafanya kitu kimoja wawe na maono mmoja na wawe na challenges ambazo wanaweza pata solution moja, ili wote wafaidike.
Umeishika ya bwana Mkanzi, Godfrey Mkanzi. Ya bwana Sagala mko nayo
Kama pale wakulima wako viongozi na wale ambao wanaongoza wawe pamoja kwa hiyo lengo lote la kupanda miwa na kupata faida katika hiyo kazi yote.
0726
Mwisho kabisa, labda pengine swala la dharura ambalo mngependa Kenya Sugar Board iweze kushughulikia baada ya kuundwa ni kama yapi, hususan kama mkulima?
0726 93 88 87.
Jambo la kwanza kabisa ni mbegu ya miwa, kwa sababu wakati tuko saa hii wakulima hawana mbegu ya kupanda miwa, na hiyo mbegu lazima ipatikane, na ndio kwa maana tunasema Kenya Sugar Board kitu ya kwanza nataka tuhakikishe inapatikana ni mbegu, because wakulima kuna mashamba kwa tayari, wenyewe kwa tayari, lakini mbegu hakuna.
Yeah. 0726 93 88 87. Kwa hivyo hawa wawili sana, challenges zenye mtakuwa nayo kwa shamba na hata indiscipline ya either dereva or field officers, kindly share na hawa, sawa sawa, share na hawa ili wanaweza kufanya hata kama ni kufika pale, na wataweza kutatua hayo mambo
So nataka mbegu ipatikane kwa haraka iwezekanavyo kulingana na region zetu vile zinakaa. Kila region iko na mbegu ambazo zinafanya hapo. Kwa hivyo Kenya Sugar Board ihakikishe mbegu kupitia kwa research stations imekuwa multiplied, bulking plots ambazo zilikuwa kitambo na wakulima ziwe revived ili wapate mbegu in the next one year. Yes.
Asante sana, ni masuala yetu ambayo tutazidi tukufuatilia kwa sasa hivi.
kabisa.
Wasimamizi wa kampuni ya sukari ya Mumias wanazungumza kwa sasa, na hivyo basi tu tutaweza tu kuwaeleza yale yote yatakuwa yamejiri katika mkutano huu, lakini kikubwa ni kwamba tu baadhi ya mapendekezo ambayo yameweza kutolewa ni kwamba wakulima wanasema ya kwamba kumekuwepo na swala la AFA ambapo wamekuwa wakitoa bei ya sukari kwa tani ya bei ya miwa kwa tani kunradhi, ambapo wakulima wanasema kwamba hawajaridhishwa, maana bei imekuwa ikienda chini sana, na wameomba Kenya Sugar Board vile vile iweze kuingilia kati, na vile vile kumekuwa na pendekezo ya kwamba wakulima watakuwa wanalipwa miwa sio kwa tani bali kulingana na kile kiwango cha yale maji ama sucrose content katika miwa zao, na ni swala tu ambalo pia vile vile wanazungumzia na ni mambo ambayo wanayachukua, na baadaye kidogo labda pengine baadaye katika yale majadiliano yao wataweza kuweka zile recommendations pamoja, na katika ripoti yao basi tutaweza kujua yale yote ambayo watakuwa wamekubaliana.
Customer boss, sasa customer care, wewe kama mkulima ndio nimepea hawa hizo namba za muhimu. Umenielewa? Tuko pamoja? Unajua hawa watadili na nyinyi watakutumia. Jambo lingine ambalo ningetaka kutaja, ndiposa nimesema tunaenda kwa utaratibu. Kuanzia September last year, the first lot September last year mpaka mwisho wa November December, tuliweza kupata watoto within the neighboring area ambao wamekuja katika electrical, mechanical, sweet, agriculture for attachment, watoto 125.
Mkutano huu ambao unaendelea hapa Mumias ni wakulima kutoka kaunti hii ya Kakamega, maeneo mengine kama vile Kisumu, Nyanza. Vile vile kuna mkutano kama huu ambapo unaendelea, na kesho pia kutakuwa na mikutano katika kiwanda cha sukari cha Butali na vile vile West Kenya, ambapo tu Kenya Sugar Board inaenda kutana na wao kuweza kujua ni yepi ambayo wanahitaji kutiliwa mkazo hususan kutoka kwa wakulima ili kuweza kuboresha sekta ya sukari alivyoahidi Rais William Ruto.
That's how we began. Na the first lot of 125 waliweza kutoka kwenda tukienda December, na sasa wengine wameanza mwezi huu Januari. Na ndiposa hawa ni watoto ambao tumesema wakatafuta maattachment huko nje, wazazi watadhoofika.
Narudisha kwako studioni Onsare, naitwa Violet Auma.
Nama shukran sana Violet Auma ukitujia mubashara kutoka eneo la Kakamega kutujuza hisia za wakulima kuhusiana na zao la miwa, zao ambalo linadhaminiwa zaidi katika maeneo hayo. Mtazamaji, tunabadilisha dira tu.